الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye silsila ya tafsiri yetu ya Qur'ani tukufu kwenye Suratun Nas, tutazungumza leo baada ya yote tuliyozungumza yanayohusiana na sura tunayoitafsiri na vituko vyote vya Ibilisi na wasaidizi wake katika kupoteza ummata Muhammad. Leo tunaingia katika at-tahsinatu shar'iyya. At-tahsinatu shar'iyya ni kinga za kisheria. Baada ya yote haya tuliyoyapata kutoka kwa alwaswasu alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Mtume Muhammad kwa kumwambia aseme, qul, sema, a'udhu birabbin nasi, najilinda kwa Mola mlezi Bwana wa watu, malikin nasi, mfalme wa watu, ilahin nas, ilahin nas, ilahi wa watu, muabudi wa watu, min sharri alwaswasil khannas, na shari la mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurudi nyuma, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wan nasi, katika majini na watu. Tukiingia katika at-tahsinatu shar'iyya, kinga za kisheria kwenye mbinu zote za wasiwasi zinazopatikana kutoka kwa alwaswas wa awanuhu, sharia imetuwekea sisi kinga na ngome za kujikinga na wasiwasi huo. Kinga ni zipi? Ambao ndio mazungumzo yetu ya leo kupitia kwa hii sura. Awalan, Alhadharu walhitwa. Unavyoona sema la kwanza ni mtu kuwa na hadhari, walhitwa. Hitwa ni kufanya kila jambo kwa mzunguko wa kutoka kwenye wasiwasi kwenye lile unalolifanya. Kwa mimi hili ninalolifanya najitoa kwenye wasiwasi nisiingie kwenye lolote litakavyokuwa linalohusiana na alwaswas. Kwa hivyo lazima tuwe na hadhari, na kuwa na hadhari ya kitu au na mtu si hofu ya kitu na hofu ya mtu. Hapa kuna baadhi ya wenzetu wanavyoelewa, ukimwambia mtu kuwa na hadhari, yeye huwa hukutafsiri ya kwamba hiyo ni hofu. Kana mathala kumwambia kuwa na hadhari kulingamana na hali zilivyo, mwelekeo wote wa makufari uko kwa Waislamu. Ukimwambia hivyo mtu akwambia kwamba hapana, hiyo si kuwa na hadhari, hiyo kwako ni hofu. Hofu mbali na hadhari ni mbali, na hii ndiyo tabu ya ufinyo wa usomi, na ndiyo tabu ya mtu kuwapapilia mambo na kushika mambo bila misingi ya taaluma ya kidini. Huwa ni hivyo. Sasa ukimwambia mtu kuwa na hadhari na hili, yeye atakwambia hiyo ni hofu, yaonyesha wewe ni hofu. Sasa itakuwa alotutia sisi hofu Mungu ndiye alotuambia khudhu hidhrakum, au vipi? Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, fahdharu, au sivyo? Na zote hizi zimekuja kwa usulubi wa amri, chukueni tahadhari. Sasa mimi nikukutahadharisha na jambo halimaanishi hofu yangu kwenye jambo. Nataka utukue tahadhari usifikiwe na dhara. Sasa ni lazima hapa tuwe na tahadhari, kwa sababu tahadhari zenyewe tunasema mwanadamu amezungukwa na mtihani wa wasiwasi wa misingi mitatu. Almasdaru alawwal tulisema ni masdaru nafs, an-nafsu al-ammaratu bisu, au sivyo? Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa al-ammaratu bisu. Almasdaru athani ash-shaytan, fawaswasa ilayhi ash-shaytan. Almasdaru athalith an-nas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan-nas. Sasa kwa nini mtu asiwe na alhadharu walhita? Sasa lazima uwe na alhadharu walhita kwenye msingi wa kwanza wa ngome yako, manake kila utakapokuwa na hadhari na jambo lile, jambo huwa si wepesi kukufikia kulingamana na ile hadhari. Hadha aladuu walkhabithu almakiru, angalia wanavyoona sema, huwa dui na khabithi mtimbaji, harisun ala dhalali bani adam, anapupa sana la kupoteza wanadamu. Qala rajulun lilhasan al-Basri, baada huyu kusema hadha aladuu walkhabithu almakiru harisun ala dhalali bani adama la yafturu, adui huu khabithi mtimbaji anapupa la kupoteza wanadamu, hachoki, hachoki. Ndipo mtu mmoja akamwambia Hasanul Basri, ayanamu iblisu, Iblisi hulala? Hasanul Basri akajibu kwa kusema launama la wajadna rahatan, lau Iblisi angekuwa hulala tungepata raha, tungekuwa na raha. Kwa hivyo ina maana Iblisi hana halali. Tayib, msingi wa kwanza katika tahsinatu shar'iyya alhadhar walhita. Thania aliltizamu bilkitabi wassunna, kujilazimisha na Qur'ani na Sunna. Wataka kinga za udhia wote, Jilazimishe na Qur'ani na Sunna. Kwa nini? Falkitabu wassunnatu jaa bisirati lmustaqim, Qur'ani na Sunna zote mbili zimekuja na sirata almustaqim. Qur'ani na hadithi zimekuja na barabara iliyonyoka. Ukimwona mtu majongo majongo, hakuifuata sirata almustaqim. Ukimwona mtu amepotoka, hako katika sirata almustaqim, kwa sababu Qur'ani na hadithi imekuja na as-sirata almustaqim. Yaqulu Allahu ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika hii ndiyo njia yangu, barabara yangu ilonyoka. Tena fattabi'uhu, tasema ifuateni. Wala tattabi'u subula, ikaja katazo, musifuate barabara nyingi na kona nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, mukapotea nyinyi na ile barabara yangu ya sawa niliyoonyesha. Na hii kwa mujibu wa Mtume kuonyesha, alipiga mstari mmoja ulionyoka, akasema hii ndiyo barabara iliyonyoka ya Mungu. Akapiga na mistari huku na huku, aka hizi ndizo hizo subul, njia nyingi ukizishika utapotea na njia ya sawa. Bali katika hizi kona kona nyingi na barabara nyingi, kwenye kila kipembe pana shetani huita watu kwenye hizo barabara. Kwa hivyo wa anna hadha sirati mustaqima ndiyo iloletwa na Qur'ani na hadithi. Suratul An'am 153. Waqad sharaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya wa bayyanaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisherehesha aya hii na akaibainisha kusema hadha sabilullahi mustaqima, hii ni njia ya Mwenyezi Mungu, ni sabil, barabara ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kaffatan, enyi mlioamini ingieni katika hukumu za Kiislamu zote. Ikiwa umeamua kuandama Uislamu, uandame Uislamu kwa yote, isipokuwa lililokupita. Basi lililokupita basi utalifuata ulipachapo, lakini usiuandame Uislamu nusunusu, ukawachi kwa hili mikazo hakunweki maji, kwa mengine wewe mwenyewe pumzi zatoka. Ingieni kwenye Uislamu au katika hukumu za Kiislamu zote, hukumu zote za Kiislamu ziandameni. Hapa kusudio waambiwa andameni hukumu za Kiislamu zote. Mkiandama hukumu za Kiislamu zote hamutopotea na barabara ilonyoshwa na Mungu. Kisha ndo asema wala tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate nyayo za shetani, musifuate nyayo za shetani. Kwa nini? Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu ni adui aliye dhahiri. Shetani kwenu ni adui aliye dhahiri. Bakara 208. Akasema tena kwenye Bakara 168, ya ayuhannasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vilivyomo ardhini vikiwa halali, vikiwa vizuri. Kisha wala tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate na wala musifuate nyayo za shetani. Ina maana mwaweza kuacha vizuri mulohalalishiwa, mukala viovu vilivyoharamishwa. Innahu lakum aduwwun mubin. Natazama hapa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halala lana tayyibat, na akatuharamishia sisi vichafu katika nyama, katika vyakula, katika kila kitu. Lakini hebu angalia vile ambavyo vimeharamishwa, pendo la mwanadamu kwa hilo, na angalia vile vilivyohalalishwa vinavyopuuzwa na wanadamu. Katika wanyama kuna tuliohalalishiwa, kuna tulioharamishiwa. Hata katika nyasi, au sivyo? Pana manyasi ni halali kwetu kula, au sivyo? Pana manyasi ni haramu kwetu kula. Mboga kwa aina zake zimetajwa hata katika Qur'ani uhalali wake kwenye kula, lakini katika mfumo wa nyasi nyingine si halali. Nyasi gati si halali kula venecho. Mungaketi maskani mkavochafuna wala hamuichambui, ni haramu.
Wala huna mbini nchicha wala sukuma wiki, ni stimu zako na ulevi wako. Kwa hivyo acha ulevi, kwa sababu ukifuata hivyo ndio subulu shaitan, au vipi? Ndio barabara za shetani. Kisha utaweza kuchengeza we mkweli, utaweza kwenda kuchengeza mambo aliyoharibika, na wewe mwenyewe muharibifu wa bongo lako. Wewe masaa 24 uko maskani husaga tu kana mchambo wa kusaga wimbi wa kupikia uji. Huwezi kusilisha lolote, wala we huwezi uhudhurishwe pahala popote kwa lengo la kuchangia maslahi. Pengine ukija takuja handa sa stimu geji, utanena nini? Nawaambia wenzangu mabarobaro, mnaonisikiliza vizuri, mnaonitazama vizuri, acheni gati, acheni gati, acheni gati. Si mboga hizo, au sio? Mboga ni zile zinazokupa damu, lakini hizo kisha hatimaye hukuangusha hata uume wako. Haya, ukawa si mwanamume tena, mboga gani hiyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katuhalalishia vizuri, katuharamishia viovu. Ukifuata viovu umefuata barabara za shetani. Rawa Muslimun fi sahihihi wa Ahmadun fi musnadihi. Muslim amepokea katika sahihi yake, Sahihu Muslim, na Ahmad kapokea katika Musnad Imamu Ahmad, wa Ibn Majah fi sunanihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asemaje Mtume? Idha qaraa ibnu adama sajdata fasajada, anaposoma mwanadamu mtu akisoma suratu sajda fasajada, kisha akasujudu, kafikia hapa kusujudu akasujudu, i'tazala shaitanu yabki, shetani hujiepusha akiwa analia, shetani hujiepusha analia. Mafhum? Yaqulu, huwa anasema ule shetani, ya waila, e maangamivu yangu, umira ibnu adama bisujudi fasajada falahul janna, ameamrishwa mwanadamu kusujudu akasujudu na ana pepo. Wa umirtu bisujudi faasaitu faliyannar, na nimeamrishwa kusujudu kakataa nikaasi, mimi nina moto. Kwa hivyo ina maana hata ukipita kwenye aya ina sajda ukasujudu, pia shetani hujiepusha na kukimbia. Ni katika tahsinatu shar'iyya hizo. Thalithan, kwenye ngome za kisharia na kujiepusha na uadui huu uliotukabili, aliltijau ila Allahi walihtimau ilayhi walihtimau bihi, ni kumtegemea Mungu na kutaka himaya kwake. Kumtegemea Mungu na kutaka himaya kwake. Kutaka himaya ni kutaka hifdhi kwake. Khairu sabili lilihtimai min ash-shaytan wa jundihi, barabara iliyo bora ya kujihami au kuweko kwenye hifdhi ya shetani na maaskari wake, huwa aliltijau ila Allah, ni mtu kumtegemea Allah, kumtegemea Allah. Walihtimau bijanabihi, na vile vile kutaka himaya kwa upande wake. Wewe uwe unataka himaya na hifdhi kwa upande wa Mungu. Minashaitani, kutokamana na shetani. Fa innahu alayhi qadirun, yeye Allah kwa shetani ni mweza, yeye ni mweza. Yaqulu Allahu ta'ala, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah innahu samiun alim. Araf 199 mpaka 200. Na kama wasiwasi wa shetani utakusumbua kukusumbua, piga a'udhu billahi, sema a'udhu billahi. Hakika yeye Allah ni samia, ni msikizi, anasikia, tena alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo angalia la mbali ya tahsinati nyingi nitakazozieleza, la wepesi wepesi tu kawasikia wasiwasi wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na ikawa ile a'udhu billahi minash shaitani rajim umeitemka ikhlasan lillahi, na kwa kuamini ya kwamba hii kwangu ni kinga, wallahi itakuwa kinga. Na bila ya imani ya kuwa ni kinga haiwezi kuwa kinga, hata ukaisoma Qur'ani pia, ukaisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, Huna itikadi ya kuwa ni kinga kwako, haikukingi, kisha utalalamika na lolote. Wewe ukiamini unalolifanya, imani ya dhati itatoka taathiri kwa kule kuamini kwako kwa lile jambo. Sasa ukipiga a'udhu billahi minash shaitani rajim, angali hata hilo la kukumbushwa, wewe waweza kukumbuka ikiwa katika hali ya matatizo. Wale wasema hakika wale walioamini wakiguswa na sehemu tu ya shetani hukumbuka. Si uhodari, ni Mungu huwakumbusha. Kwa nini? Kwa sababu hakikatan ni kwa kuwa wao hata kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim wametemka kwa ikhlasi, wataka kukingwa na Mungu. Na hata hivi sasa ukimwomba Mungu hivi, kweli Mungu atuambie sisi ud'uni astajib lakum, niombeni tawajibu. Tuwe twaomba hatujibiwi kisha tuweke lawama kwa Mungu? Hapana, huwa zile dua zimekosa miko yake. Dua ina miko yake na ina masharti yake, na jambo likikosa sharti haliwi. Dawa tu ukikosea sharti yako uliopewa na daktari haitibu. Sasa huomba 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 tu sijibiwi. Mungu hakhalifu ahadi, na ndiye aliyosema uduuni astajib lakum. Jitazame, mbona waomba lakini hujibiwi? Hivi sasa tusema Mungu nakuomba unitenge na maasia, ikhlasan lillah. Utemke hivyo ikhlasan lillah. Mungu nakuomba uniepushe na kila cha ulevi, ikhlasan lillah. Wallahi Mungu atakuepusha, atakuepusha kwa sababu Mwenyezi Mungu akhalifu anachokiahidi. Tayib, kuntegemea Mwenyezi Mungu kidhati ni kinga za shetani. Usipontegemea Mungu kidhati, uongo wako, hata ukasoma Qur'ani kwa siku hitima 8 na wasiwasi utakuwa ndicho kiocho cha Ibilisi, ndio kambi ya Ibilisi. Tayib, hii ni aya iko katika Suratul Al-A'raf 199 mpaka aya 200. Kisha angalia Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, waqul, nasema, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, a'udhu bika, mimi najikinga kwako, min hamazati shayatin, na wasiwasi wa shetani, wa a'udhu bika, najikinga kwako, an yahdhurun, wasihudhurie, wasinihudhurie. Kwa maana najikinga kwako nilipo wasinijie. Temka hivi ikhlas, ikhlasan lillah, kisha shetani akutegemee abadan. Hii ni dua, lakini dua kwa mfumo wa aya Suratul Mu'minun 97 mpaka 98. Wahamazatu shayatin ilivyotafsiriwa, nazaghatuhum wa wasawisuhum, udanganyifu wao na wasiwasi wao, ndio hii hamazat. Kisha waambiwa katika tahsinatu sharia, waqul ba'da du'ai listiftahi fi salat, sema baada ya dua kufungulia swala. Si kuna dua ya kufungulia swala kama tunayo na kama tumeihifadhi hiyo dua, sema baada yake a'udhu billahi samii alimi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah mwenye kusikia mjuzi kutokamana na shetani aliyefukuzwa katika rehma za Allah, min hamazihi, kutokamana na wasiwasi wake, wa nafkhihi, na kiburi chake, wa nafthihi, na uchawi wake, kwa sababu mashetani pia wachawi. Sema hivyo. Kwa nini useme hivyo na katika swala? Naam, hata katika swala aweza kuingia, hata katika swala aweza kukuingilia shetani, na hilo ni jambo limethubutu. Tumefahamiana? Ndipo tukaambiwa linganisheni sana swafu, kwa sababu pia katika kuwatamwanya mwanya nafasi nafasi hizi humpa nafasi pia shetani kukushawishi. Bali kajaribu hata kuja kumshawishi mtume, haikajaribu kumshawishi mtume. Kilele cha ngome ya kujihifadhi na kuhifadhiwa kiko kwa mtume, lakini pia ukawa hupenya mtihani huo, ili kwetu liwe funzo. Hapa katukuwa nafasi taka kumjaribu mtume asokuwa mtume. Kwa hivyo mkiambiwa linganisheni safu, tusiwe wakali wazee, Linganisheni safu, tusiwe wakali na tukawa kishindo, tolea na watu maneno, kusukuma watu, piga watoto wa watu mijingoto ya kimungumbwa haki, ati hatia umeambiwa simamisha swala. Sasa umekuja kuswali, swala ni ile aitakao Mtume, sallu kama raaitumuni usalli. Na moja katika swala anayotaka Mtume ni taswiyatu sufuf, fa inna taswiyata sufufi min ish min tamami salati ya ikhwata aliman. Kwa hivyo simamisheni swafu sawa sawa, ndipo ikamilike swala. Na kumbe kuna mambo mengi, waweza hata ukaja ukashawishiwa na shetani. Aliingilia Mtume ndani ya msikiti na Mtume akamfungilia mbali katika sariyat almasjid, na akasema basi tunakumbuka dua tu ya Nabii Allah nani Suleiman alopewa utawala huo, mimi siwezi kundhabiti hapa, lakini kama si hivyo ningelimfunga katika saria mpaka usubuhi, watoto wa Madina wakaja wakamchezea hapa, lakini basi kamfungilia mbali. Sasa yote hayo ufahamu ya kwamba kazi ni kubwa sana, iko kibarua kikubwa kinachofanywa na Iblisi na amedhabiti watu wengi. Kwa hivyo sisi tuziangalieni zile at-tahsinat ash-shar'iyya. Tayib, katika at-tahsinat ash-shar'iyya al-isti'adhatu 'inda dukhuli al-khala'i. Umeona, kutaka kinga wakati unapoingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith, ewe Mola, hakika yangu mimi najilinda kwako kutokamana na mashetani wa kiume na washetani wa kike. Wa fi Musnad Ahmad wa Sunan Abi Daud bi isnadin sahih an Zaid bin Arqam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi alhashusha, akikusudia hakika mabustani haya kabla hakujatengenezwa hivi vyoo, watu wakikidhikidhi haja kama kwenye mabustani nini, kwenye majangwa, muhtadhara, huhudhuriwa na mashetani. Faidha ata ahadukumul khala, ajapo mmoja wenu kuingia haja chooni, faliyaqul, basi aseme a'udhu billahi minal khubthi wal khaba'ith, najikinga kwa Allah kutokamana na mashetani wa kiume na mashetani wa kike, kwa sababu huko pia ni kwenye makao yake. Kwa hiyo ni katika at-tahsinatu shar'iyya. Al-isti'adhatu 'inda al-ghadabi, kupiga a'udhu billahi wakati wa kukasirika. Ukikasirika piga a'udhu billahi. Kwa nini? Zile hasira miongoni mwa joto kali na moto mkali. Mafahamu? Waambiwa ukikasirika sana piga a'udhu billahi. Na hapa imewekwa ni moja katika kinga za kisheria za kujikinga wewe na shetani. Istabba rajulani inda nabii sallallahu alaihi wasallam, walitukanana wanaume wawili mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaghadhibishana, wakajibishana. Faghadhiba ahaduhuma ghadban shadidan, mmoja wao kakasirika tena kukasirika sana. Yatamazzau anfuhu min shiddati ghadhabihi, ikawa ukimuona ye pua yake ataka kupasuka kwa hasira zake kali. Na ni kweli mtu wengine wakikasirika pua huwa zikifura kama exhaust ya meli ya samaki. Umefahamiana? Wakikasirika watu wengine, wewe unaweza kutishika kwa pua tu kama nyati pweke, huwa akiranda nkali pua. Sasa ni hapa basi, sikiliza, alipofikia kiwango hicho cha hasira, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu min alghadab, hakika yangu mimi, hakika najua kilma akikitemka yatamuondokea yote alonayo kutokamana na ghadhabu. Faqalu, masahaba akasema, masahaba watu maskini watakatiba, Ma hiya ya Rasulullah, ni kilma gani hiko ya Rasulullah? Qala yaqul allahumma inni a'udhu bika minash shaitani rajim. Allahumma, ewe Mola, hakika yangu mimi najikinga kwako kutokamana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mungu. Kwa sababu kupitia kwa hizi hasira Naweza kutokwa na maneno yakawa mazito kwa huyu nilonkasirikia, bali wata hivyo waweza kufuatiana mkono. Hasira ni mbovu. Hii ni hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim na Abu Daud wa Ahmad, wa hadha lafdhu Ahmad. Mimi najua kilma kikitemka yatamuondokea yote. Ndipo wengine waambiwa ukisikia hasira sana nenda katawadha pia, pige na audhu billah, uzishushe. Angalia, hasira ndizo zilizowafanya maswahaba, sahaba mmoja atokwe na neno zito kumwambia mwenzake, na alipopewa neno zito mwenzake likafanya mpaka aliye, fi baadhi riwayat, mpaka kwenda kushitaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghifari na Bilal si walikosana kimaneno? Kwa hivyo hii ina maana kwanza hapa angalia, tunapata picha kamili kwenye mafunzo halisi ya Qur'ani la kukosana jambo halina budi liko, au sivyo? Nishati tukosane ili tukosane tujue kupachana. Kama hatukosani tuketidhie tumawali wa Mungu toko ulimwengu wanze hakukosanwe. Hili la kupachana lingejulikana na nani? Ndipo kwanza ulimwengu kuzaa walimwengu, kwenye kutimbuka walimwengu walitoka kwa kukosana, ili kwetu iwe funzo. Ni wale watoto wa Adamu wakakosana alfajiri, ikawa sababu wa mmoja wao kuzikwa. Itaendelea hivyo hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, isipokuwa tu baada ya kukosana tufanyeje? Hapo ndipo kwenye kazi. Sasa sisi hukosea hapo, lakini kukosana ni lazima, lazima tukosane kimaneno. Wakati mwingine tutakosana pia tuondanye kidogo, nipe ngumi nikupe ngumi, koroto nisonge nkusonge, kisha tupachane, au sio? Lakini angalia, lazima ujue namna ya kukontroli ghadhabu, kwa sababu mara nyingi hapo miale ya shetani iko hapo. Walikosanya Abu Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah. Huyu Mwarabu asili, huu ni Muafrika asili. Yote mafunzo utayapata kwenye Qur'an. Lakini angalia Uislamu katika ile Thawratul Ghadhabi, Abu Dharr al-Ghifari kamwambia Bilali, idhhab yabna sauda, nenda kijana cha mwana mweusi. Kimwambia nenda kijana cha mwana mweusi, ndio hushatukana wazazi hapo. Kalia Bilali, kenda kanshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekosana kwenye maneno, ameenda nenda kijana cha mtu mweusi. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lugha aliyoitumia Mtume Abu Dharr alipokabili pia ilikuwa ni lugha kali, na ukali hutokamana na furaha ama hasira. Hasira ni ghadhabu hizo. Akitokea akamwambia aiyartahu bi ummihi, wewe wankejeli mamake, wanchia aibu mamake, wewe kama nenda kijana cha mtu mweusi, huwa ndio umentukana mamake, umetukana wazazi wake. Ayartahu bi ummi innaka mruun fika jahilia. Angalia Mtume hapa kusema kwamba hapa tamezea, huu ni nkwetu. Hakuna ukwetu kwenye dini hii. Mkwenu kidini ni nchi ya Mungu wako. Mkwetu ati mkwetu, sisi ndio asili, sisi ndio wanati, tulikuja Bakarani mbele. Huyambo kuja Bakarani mbele, ulikuja Bakarani mbele, lakini ukachelewa kwa mambo. Wakaja walochelewa wakafanyia haraka mambo, na kila mtu Mungu humpa kwa lake. Ulikuja mbele, Mungu akakupa kwa umbele wako. Walokuja mwisho wakapewa kwa mwisho wao. Ndipo wakaja wenye biashara, wakaja wenye kufungua maduka, wakaja wenye kufungua mapetrol station. Hawa si kwenu, ulichangulia tu. Ndipo kija wakaja mashehe, wakaja maduati, wakaja watu wa tablighi, wakaja watu wa jihadi. Ona, watu wote walikuja. Sasa nyamaza mwanechu, huna kauli ya kusema kwamba kwa mimi kuja mbele Bakarani. Huja mtu mbele na akatoka. Usichuneneshe. Kwa hivyo hakuna ukwetu wako mkwenu, tena mkwenu wa dunia na mkwenu wa akhera. Mwanjua ni nani? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Inna akramakum indallahi atqakum, mkwenu wa duniani muloshikana kwa ucha Mungu, mkwenu wa kesho akhira, mchangulizi wa wote mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu asema inna akramakum, mtukufu wenu zaidi mbele ya Mungu ni mcha Mungu zaidi. Hakuna mambo mimi ni mfaza, mimi ni mbakarani, mimi ni nani, mimi ni nani. Kullu hadhi ni katika nazaghatu shaitania, wasiwasi wa kishaitani. Lakini sikiliza, Abu Dharr kaambiwaje? Innaka mruun fika jahilia. Ukimwona mtu ulinganizi wake ni ulinganizi wa ukabilia, unsuria damawiya, fa'lam annahu jahilun, mjahili. Kwa sababu Mtume kaambia Abi Dharr, innaka mruun, wewe ni mtu fika jahilia, wewe una ujahili, au sivyo? Na hani mambo sitaki kwenda nao kwa kina, kenda nao kwa kina ufahamu pia ni hatari. Ni ile kuwa na hadhari hadhari tu, lakini kwenye ukweli tutasimama vile vile ukweli, au sivyo? Watu husimama, mgeni akitaka kujenga nyumba, amepata kijiploti naye taka kujenga nyumba kujistiri, hutoka wanaodai wenyeji wataka kuua, au haiwi hivyo? Tukisema hivyo watu wasema tunalenga watu fulani, lakini sasa nchi shauri yake, hata akisema nalenga shauri yake, manake kisema silengi hivyo nyinyi husema hii nimepimiwa kwa halali, si yako, hujanunua, mmenunua. Sasa nitaka kuja kuweka msingi, hutoka wenyeji ati mwenyeji gani? Tajengwa hapo hapo, na ikiwa hairuhusiki kujenga, badala zile kokoto za kuwekwa pale, wewe utakuwa mchango wa kokoto wa kunyuka nyumba. Wajua kuna watu wengine shati uwepeleke kwa fikhi ya kibri. Kuna watu wengine mmajauri kibri, si kwako kwangu halali dheti hizi, taka kujenga utoka, hakuna ruhusa, ni ngeni wewe. Wewe ni nani? Tusende mbali, hao hutukumbusha mbangi. Lakini sasa kila mmoja anielewe ya kwamba innal ardha lillah yurithuha man yashau min ibadi, ardhi yote ni ya Mungu, hunrithisha ntakaye katika waja wake. Sote wenyeji kwenye ardhi ya Mungu, kwa sababu al-ardhu lillahi wa nahnu ibadullah, ardhi ni ya Mungu na sisi ni waja wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi wenye kupenda uwenyeji, uwenyeji nkwetu nkweli, ondosheni hizo kasumba. Hizo ni kasumba za handasa hizo, kasumba za nahwa hizo, si kasumba za mtu kuwa uko sawa sawa. Sisi ni waja wa Mungu. Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akanrekebisha Abi Dharr, mambo yakaishi. Kwa hivyo ghadhabu pia ni katika masala yanayotokamana na shetani, lazima tuwe na at-tahsinat ash-shar'iyya. Tayib, hapa kaambiwa Allahumma inni a'udhu bika minash shaitani rajim, sema hivyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Ahmad, wa hadha al-lafdhu lafdhu Ahmad. Kisha katika at-tahsinat ash-shar'iyya al-isti'adhatu 'inda al-jima'i, kupiga a'udhu billahi wakati unastarehe, wakati unastarehe kupiga a'udhu billahi. Wa hathana 'ala al-isti'adhati, ametuhimiza sisi Mtume kujikinga na shetani, hina yati rajulu ahlahu, wakati mtu anapomwingilia mkewe. Bi an yaqul, kabla hujamuingilia useme bismillah. Bismillah. Angalia jamani, ina maana liko jambo la dini, liko jambo la dini waweza hela, nieleweni vizuri sana ndugu zanguni, faida ya Suratun Nas. Liko jambo ambalo utasema hili si la dini na umelianzisha kwa bismillah, liko yani waweza kupiga bismillahi kwa lisilokuwa la dini linalokubalika na Mungu? Hakuna. Usi wali wako wa halali, nieleweni vizuri, wali wako wa halali, mke wako amekupakulia, Mtume amekwambia samillah, mtaje Mungu, piga bismillah. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, kula kilichoko mbele yako. Sio suna ya Mtume? Lakini hapo kwanza kwambia samillah, nieleweni, samillah, umepiga bismillah kwa chakula cha halali.
Watoka wenda kutafuta cha halali, bismillah tawakkaltu ala Allah. Challenge kwa kila mwenye kula miraa, challenge kwa kila mwenye kula miraa. Swala langu liko kwenu. Je, waweza kupiga bismillahi kabla hujakula miraa? Upige bismillah kisha upige kijiti? Nataka jawabu hapo, kisha ndio tutazungumza ni halali ama ni haramu. Tusikorofishane. Waweza kusema bismillah? Sema. Sasa hilo swali kwa kula shabiki, kampuni yote ya watu wa Magati na vyama vyote vya watu wa Magati, waweza kusema bismillah kisha ulegati? Nataka swala hilo tu, sitaki filfi nyange nyingi ya kwamba imetajwa katika Qur'ani. Hata kuambia kumetaja katika Qur'ani, wewe jua Qur'ani? Wewe jua Qur'ani? Ha, lakini wajua hata kikitajwa imetajwa huoni wewe, hula ulichoharamishiwa kilichotajwa kwenye Qur'ani. Lakini swala ni hilo, Mtume asema samillaha, mtaje Mungu. Je, waweza kusema bismillah kisha ukanwa nkoma? Waweza kusema bismillah kisha ukapiga kitungi cha nazi, sema bismillah. Waweza kusema bismillah kisha ukakia tumbaku, bismillah ukachafuna tambu, bismillah ukalagati. Kwa nini watu wa Magati hawajitokezi kinamna hii? Tukazungumza Kiislamu, kibinadamu, kiramadhani, kisaumu saumu, ili nijue kwamba kwa ni haramu ni mimi tu sijui, ama ni halali upate kunijulisha. Ndugu zanguni katika imani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuacheni hizi gati, tuacheni gati, cheni gati, hazitupi faida yoyote Sheikh. Hakuna faida inayopatikana katika gati kabisa. Mafume? Tayib. Swala hilo lakini musilisahau, kila mmoja atoka akafikirie, na kesho nitawakumbusha na nitauliza, je, wafaa kusema bismillah wakati umeshika mangeta au mangata? Wafaa? Kama yafaa useme, kama haifai basi nyamaza, usiwe jeuri. Mafhumu? Kwa sababu shetani ni hutuandama kwa mengi. Tayib. Kwa hivyo kuna isti'adha inda aljimaa. Angalia hapa, hata sisi wasomi kabla ya kuzipata pata hizi hadithi, vipi ufanye jambo raha kwako uandikiwe na thawabu, kisha waambiwe wafanya la dini, wafanya la ibada. Subhanallah, Uislamu mpana sana. Waambiwa piga a'udhu billahi hathana. Ametuhimiza Mtume na umetuhimiza sisi Uislamu kutaka kinga wakati mtu anapomuingilia mkewe kwa kusema bismillah, angalia bismillah, na wataka kufanya kitendo, ina maana wafanya la halali na wafanya dini na wafanya ibada. Yes, wafanya ibada. Ndipo ile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwarekebisha wale watu watatu. Sikiliza, Mtume akitemka kitu mpeni jamiul kalimi yake, upana wa alichokitemka na mafunzo kwa kila upande. Mbona alimwambia ule asema mitafunga siku zote? Alimwambia ha, mimi ni njuzi kukushinda, siku nafunga siku nala. Alosema tasimama visimamo vya usiku siku zote, akasema mimi ni Mtume, siku usimama visimamo vya usiku, siku hulala. Kwa nini? Kwenye kulala pana dini yake na ibada pia atakutekeleza. Dini na ibada haiko swalani na msikitini kwenye kiamul laili tu. Kitanda kulala nipumzishe bongo langu, umefanya la dini. Kichanda kina mwanamke huningojea na haki yake. Sasa huwa aliona kwamba kwenye nswala ndiko kilele cha dini, mwanamke akilalamika kwenye kitanda, hii huitwa si dini. Elewa hilo la starehe kwa raha yako, umeambiwa anzisha bismillah kwa sababu afanya dini. Kisha usemeje? Allahumma jannibna shaitan, ewe Mungu tuepushe sisi na shetani. Wajannibi shaitana ma razaktana, umwepushe na shetani kwa utakachochuruzuku sisi. Sikiza natija hiyo dua, fa innahu hakika lau qudhiya bainahuma waladun min dhalika, Lao kutapitishwa na kuhukumiwa kupatikana mtoto baada ya dua hiyo, lam yadhurhu shaitanu abadan, mtoto huu hatadhuriwa na shaitani kabisa. Hadithun muttafaqun alayhi, bimaana rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sasa dharadhara nyingi za mashetani kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna awahie kupiga bismillah. Sasa wahi kupiga bismillah na uwahi kuisoma hii dua, kwa sababu kumbukumbu za hadithi zatuambia usipojiepusha na shetani kwenye hilo, shetani hushiriki kwenye hilo tendo. Na sisi tunataka watoto wetu wasidhurike, muepushe na shetani mapema katika hiyo starehe. Zote hizo katika at-tahsinatu shar'iyya, katika alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Ama almuslimu, ama muislamu mwenye ufafanuzi atuambia, falyanzur, natazame, ila ma arshadahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo ameongozwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu yaqul, namna ambavyo mtume anasema, lau anna ahadakum, lau mmoja wenu, idha nazala manzilan qala, akiteremka kwenye nyumba husema, a'udhu bikalimati llahi tamma, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa vilma vilivyotimia, min sharri ma khalaq, na shari aliloliumba, lam yadhurhum fi dhalika almanzili shay'un hatta yartahila min, haitondhuru yeye kwenye nyumba hiyo chochote, hakitondhuru mpaka agure ama safiri. Rawahu Ibnu Maja bi isnadin sahih. Uingie tusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, hakuna kitakachokudhuru wewe, na la mtume alianguke. Zote ni katika at-tahsinat wa shar'iyya. At-ta'awudhu billahi minash shaitani inda sima'i nahiqil himari, nahiqil himar, kupiga a'udhu billahi wakati unaposikia kilio cha punda. Punda alia, kilio sema a'udhu billahi. Lakini leo baada ya kuigusa kwa wiki iliyopita au kwa darasa zilizopita, ile kaidi yenyewe twaipata leo ya kwamba wakati gani punda akilia ndio upiga a'udhu billahi, wakati gani punda akilia basi aweze ikawa ni tasbihi zake na tahlili zake, kwa sababu wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Mungu, lakini nyinyi hamufahamu tasbihi zake. Sasa tukisema punda aliapo tupige a'udhu billahi, amemuona shetani, hana wakati wa kumsabihi Mungu, naye ni katika viumbe vya Mungu. Tuione hadithi, yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, idha nahaqa al-himaru, aliyapo punda, fata'awadhu billahi minash shaitani rajim, jikingeni kwa Allah na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Mungu. Semeni a'udhu billahi, kwa sababu huwa amemuona shetani. Rawahu at-Tabrani fi mu'jamihi al-kabir biisnadin sahih. Raji', ukitaka rudia Sahihul Jami' juzu ya kwanza safha 286. Wakasabaqa, imetangulia sherh yake, anna al-himara, kwamba punda, idha nahaka billaili, idha nahaka billaili, aliyapo punda usiku, fayakunu qad raa shaytana, huwa amemwona nani? Shetani. Kwa hivyo akili ya mtani nahtamil yakul, pengine ni tasbihi zake maskini, kwa sababu kila kitu kinamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa kumsabihi. Kwa hivyo akilia punda usiku, fata'awadhu billahi minash shaitani rajim. Zote ni katika tahsinatu shar'iyya. Ataawudhu hina qiraati alquran, kupiga audhu billahi wakati wa kusoma Qurani. Fa idha qara'ta alqurana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, unaposoma Qurani piga audhu billahi minash shaitani rajim. Ipi natija? Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, hakika hana shetani nguvu, hana sultan, hana nguvu kwa waloamini. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu kihakika. Hana nguvu. Ana nguvu kwa kina nani? Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun, sisi tumewafanya mashetani mvipenzi kwa wasokuwa na imani. Wasokuwa na imani mashetani mvipenzi vyao, lakini wenye imani laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Suratu Nahli 98 mpaka aya 99 katika tahsinatu shar'iyya. Alishtighalu bidhikrillah, kujishughulisha na kumtaja Mungu. Saa zote uko unafanya dhikrillah, unamtaja Mwenyezi Mungu. Kaab asema idha kharaja ar-rajulu min baitihi, atokapo mtu nyumbani kwake, faqala, akasema Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Angalia siku na ile bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah. Lakini sikiliza Kaab anavyosema, atokapo mtu nyumbani kwake akasema bismillahi, akisema hivyo tu, qala almalaku, malaika husema hudita, umeongozwa. Hudita, umeongozwa. Wa idha qala, na akisema tawakkaltu ala Allah, ndio hiyo hiyo dua kutoka nyumbani wasema, ukisema tawakkaltu ala Allah, qala almalaku, malaika husema kufita, umetoshelezwa. Wa idha qala la haula wala quwwata illa billah, ukisema la haula wala quwwata illa billah, qala almalaku, malaika husema hufidhta, umehifadhiwa. Tunataka nini tena jamani? Umeongozwa, umetoshelezwa, umehifadhiwa. Ehe. Muislamu akitoka nyumbani kwake akisema hivyo, akipata majibu hayo kutoka kwa malaika, fayaqulu shayatin, mashetani husema, hata si shetani, mashetani husema, ba'dhum li ba'dhi, baadhi yao kuambia baadhi, irji'u irji'u, rudini rudini rudini, laysa lakum alayhi sabilun, nyinyi hamna njia kwa huyo. Huyo ashaambiwa umeongozwa, umetoshelezwa, umehifadhiwa, rudini, hamuna njia kwa huyo. Kaifa lakum biman kufiya wa hudiya wa hufidha, Itakuwa vipi kwenu nyinyi mumfuate alotoshelezwa, aloongozwa, alohifadhiwa? Wallahi ni watu kuamua kushika mafunzo ya Mtume wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Abu Khallad al-Misri, Abu Khallad al-Misri ndiye akasema haya kwa shindikizo ya haya kuwa Muislamu anazo kinga tahsinatu sharia, ni kuamua kuzifuata akingwe na mashari yote. Abu Khallad al-Misri asema man dakhala fi lislami dakhala fi hisnin. Sikiliza vizuri kauli, man dakhala fi lislami, yoyote mwenye kuingia katika Uislamu, dakhala fi hisnin, huwa ameingia kwenye ngome, ameingia kwenye hifadhi, ameingia kwenye ngome moja ya hifadhi. Sawa. Wa man dakhala almasjida, na mwenye kuingia msikitini, fakad dakhala hisnaini, hakika ameingia kwenye ngome mbili. Uko kwenye ngome mbili. Kwa nini? Kwanza ni Muislamu, uko kwenye ngome, ameingia msikitini, uko kwenye ngome, kwa sababu hakuna hifadhi kama msikiti. Ndipo ukahusishwa msikiti kwenye watu wanane ambao watafinikwa na kivuli cha Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Ni rajulun qalbuhu muallakum bil masajid, ni mtu ambaye moyo wake umeshikana na kufungamana na msikiti. Sasa angalia Abu Khallad al-Misri asema mwenye kuingia katika Uislamu ameingia kwenye ngome moja, na mwenye kuingia msikitini ameingia kwenye ngome mbili. Waman jalasa fi halaka, na mwenye kukaa katika halaka. Sheikh ameweka halaka, anasomesha kitabu cha Mungu, anasomesha kama vitabu vya mustalahat, anasomesha katika ulumu sharia zinazojulikana. Hizi ni elimu za kisharia zifaazo kusomeshwa wanaotaka kusoma. Basi wewe ukatoka tu ukaja ukakaa na wewe, asema yadhkuru Allah azza wa jalla fiha, kukaa kwenye halaka hiyo akawa anamtaja Mungu aliyetukuka, mwenye nguvu aliyetukuka katika hiyo halaka. Fakad dakhala fi thalathati husuni, mtu huyo ameingia kwenye ngome tatu. Kwa hivyo ukiingia kwenye Uislamu umeingia kwenye ngome moja ya kwanza. Ukiingia msikitini umeingia kwenye ngome mbili. Mafhumu? Baada dhalika ukikaa katika halaka, mwalimu anadarisisha kama hivi sasa, anadarisisha watu wamekaa, uko kwenye ngome tatu. Haya ni maneno ya nani? Abu Khallad al-Misri. Kwa nini kutajwa hizi? Ni kwa kuwa Allah jalla jalalu uko tayari kumhifadhi mja wake awapo tayari mja kuhifadhiwa na Mola wake, na akiamini mja kwamba mwenye kunihifadhi ni Mungu, na akiwa na imani ya kukachikiwa kwamba dhara haliwezi kuja kwangu ikiwa si kwa andiko la Mungu, wala nufaa lolote la manufaa yoyote haliwezi kunifikia mimi kama Mungu hakuandika. Subutu imani ikiwa ni imani hiyo kila Muislamu, Waislamu wangeishi katika ardhi hii wakiwa huru sana, Au sio jamaa? Huru sana. Kwa nini? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma aya inayoanza Allahu ya'lamu ile kullama tahmilu wama taghidhu al-arham wama tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdar, kisha inaeleza alimul ghaibi wash-shahada al-kabirul muta'al sawa'an minkum man asarra alqawl, sawa kwenu mwenye kufanya dhambi kwa siri, Mungu anjua. Wa man jahara bihi, na mwenye kudhihirisha. Wa man huwa mustakhfin bil-layl, na mwenye kufanya madhambi akiwa amejificha usiku. Wasaribun bin nahar, na mwenye kufanya dhambi na huku yuatembea mtana, yuatembea mtana. Ehe, lahu muaqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi, huyo ana walinzi mbele yake na nyuma yake, yahfadhunahu biamri llahi, au sio? Wanamuhifadhi yeye kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Yani ina maana ya kwamba watembea una security ya hali ya juu, tena security ambayo si ya kubahatisha. Huwezi kupata uvamizi wa ujanja wa mvamizi yoyote hodari kushambulia na kuvamia chini ya security hiyo uliyopewa wewe na Mungu. Tena hakukupa hata bodyguard mmoja wala bodyguard. Lahu muaqibatun, na Mungu hakuna anayejua idadi ya askari wa Mungu isipokuwa yeye. Kikosi wanakuhifadhi wewe mbele. Kwa hivyo mbele yako pana gurupu security ya Mungu, na nyuma yako wanakuhifadhi kwa oda itoka kwa Mungu. Wasiwasi huo wa kazi gani? Ni imani ya mtu na ikhlasi yake. Na imani ya mtu na ikhlasi yake kwenye kuhifadhi, kupata hizi tahsinatu sharia, ni kuishika si wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wanadamu kwa majini, wakajikusanya kwa lengo la kutaka kukuletea manufaa. Hawawezi kukuletea manufaa isipokuwa kwa alichokiandika Mungu. Wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, binadamu wenu kwa majini wenu, wakikusanya kukata shauri kukuletea dhara, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa alichokuandikia Mungu. Kalamu zimeinuliwa na wino umekauka. Sema kalamu zimeinuliwa, kalamu ishainuliwa kwa sababu ishaandika, na wino ushakauka kwa kuwa ushakauka, halifuchwi, ni hilo hilo. Haivutwi kheri kwa isipotakiwa kufika kheri ikafika. Haisukumwi shari kwa pasipotakikana shari ifike, na shari ikafika. Ni imani ya mtu. Ukiwa na imani hiyo utaishi ukiwa huru kabisa katika dunia hii. Na man khafa Allaha khafahu kulla shay, mwenye kumwogopa Mungu huogopewa na kila kitu. Kwa hivyo zote hizo katika tahsinatu ash-shar'iyya, kwa kazi hii, tabu hii tulionao katika dunia, kwenye kuandamwa na nani? Na hawa ambao ni wenye kutia wasiwasi. Hii ni hadithun hasanun sahih, na ni hadithi ambayo ina njia nyingi sana. Waljamaatu jamaatul muslimin, hapa kishasema kuna na luzumu jamaati almuslimin, kujilazimisha na jamaa ya Kiislamu. Watajammuu quwwa, na kujikusanya kwa kitu kimoja pia ni nguvu. Yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam, man arada minkum bihabuhatil janna, yoyote mwenye kutaka katika nyinyi tembe tu ya kuingia peponi, falyalzimil jamaa, najilazimisha na nini? Najilazimisha na jamaa. Fa inna shaitana ma'al wahidi, shaitani siku zote uko pamoja na nani? Na mtu mmoja. Wa huwa minal ithnaini abadu, yeye pamoja na watu wawili uko mbali zaidi. Shetani uko mbali na watu wawili. Hii ni hadithi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, na hadithi haina wasiwasi na ina barabara nyingi sana. Sasa kila mwenye ufafanuzi asema waljamaatu jamaatul muslimina, na jamaa hapa ni jamaa ya Waislamu. Wa imamul muslimina, na kiongozi wa Waislamu. Jamaa ya Kiislamu na kiongozi wa Kiislamu. Wala qimata liljamaati fil Islam, hapana kima katika jamaa ya Kiislamu, ma lam taltazim bilhaqi, iwapo jamaa ile haitajilazimisha kwa haki. Alkitabi wa sunna, kitabu na nini na sunna, kwa sababu jamaa ni iloafiki sunna iliyoafiki Qur'an. Hata kama wewe peke yako umeafiki Qur'an na sunna, wewe ni jamaa. Tayib, fa fil hadith.
Ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim salat, hakuna ma min thalathatin fi qaryatin, hakuna watatu, watu watatu katika kijiji wala majangwani wa
شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. رمضان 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 رمضان. شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.